Alafu Nshomile, hivi unajiamini nini? Hivi unavyoanza kusema kwamba umemwona anaendesha vikao vya asili kama mimi. Tangu lini mimi ulishakuonaga naendesha vikao vya asili? Ushanionaga lini naendesha vikao vya asili wewe? Hivi mbona unakuwa hivyo? Eh? Mbona unakuwa hivyo lakini?
Kwa hiyo wewe hauendeshagi vikao vya siri tu makubwa haya. Hata kama utanipiga utanionea tu bure, au kwa sababu unaona na kamwili kadogo kadogo. Yaani wewe tumeongea mambo mengi, uliolisikia ni la vikao vya siri tu. Makubwa sasa. Kwa hiyo mimi labda nikuache sasa nisikupeleke, maana unashaanza kunishambulia. Mimi nimekwambia ukweli, au kwa sababu ukweli huwa unauma. Mimi nimeongea ukweli kwamba nimemwona huyo katunzi wako anaongea peke yake kama unavyofanyaga wewe. Sasa na mimi nikimwona mtu yuko kwenye hali hiyo, najua anaendesha vikao vyake vya asili, ni yeye na ubongo wake. Sasa ningesemaje sasa? Basi labda mimi niailishe tu sasa, uende wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ndo unapajua. Maana inaonekana wewe ndo unapafahamu vizuri. Mimi nikuache tu sasa, nenda mwenyewe. Mimi nimeailisha kwanza, nimeailisha. Nenda tu, nenda, siendi sasa, siendi.
Ah, mdogo wangu Nshomile, mbona hata sijakufanya chochote kile? Mimi nimekuweka sawa tu, unajua ni hasira. Sasa wewe unaanza kunitania maleti naendeshaga vikao vya asili, sio wala vitu gani gani. Alafu unajua mimi mwenyewe na hasira, huyo bwana ashanifanyaga mambo makubwa, afu mambo machafu sana. Basi lakini au yaishe basi mdogo wangu, twende. Sasa ukisema kwamba urudi, mimi nitapajuaje sasa wakati wewe ndio umemuona? Ah, acha bana hizo na wewe. Mbona umenitania mimi nimekuangalia tu. Ayo umeniambia mimi ni mwenda wazimu. Mara naendesha vikao vya asili. Ushaniambiaga hadi mimi nipeleke Mirembe mara vitu gani gani. Wala sijawahi kumaindi hata siku moja kabisa. Ni hasira tu hiyo mdogo wangu. Twende basi mdogo wangu. Mbona unakuwa hivyo? Ah, twende bana.
Ndo tulie sasa, tena uache kunipiga mkwara. Mimi ndo napajua. Tena utulie, nakwambia tulia. Nimesema utulie, na wewe rudia kwamba nimetulia, ndo twende.
Ah, aya nimetulia. Nimetulia, twende sasa, nimetulia eh. Eh, nimetulia.
Ah, ndo tulie kweli. Sio unaleta mambo yako hapa ya ajabu ajabu. Unadhani mimi ni mtoto mdogo? Mimi ni mtu mzima bwana. Nipe heshima yangu, twende kistaarabu. Sio mara unanitikisa, mara unanicontrol. Unanicontrol kama nani? Wakati mimi ndo nakupeleka eneo la tukio. Ukileta ujuaje mimi nakutelekeza? Ah, shauri yako sasa. Tena twende na ukae kwa kutulia, ufunge kopo lako hilo, utulie kabisa mpaka nikufikishe kwa mharifu wako. La sivyo narudi zangu. Kwani kitu gani? Olo.
Ah, sawa bwana. Leo si zamu yako bana. Mimi nishatulia bana. Ah.
Mme wangu, mimi naomba unisamehe mme wangu, najua nilikukosea. Najua mme wangu nilikukosea sana, nisamehe. Lakini mimi na maradhi makubwa sana mme wangu. Nina wivu sana kwako. Maradhi yenyewe mme wangu ni wivu. Yaani na wivu sana mme wangu. Sitaki mwanamke yoyote yule umuongelee mbele yangu. Sitaki umuone mwanamke tofauti na mimi. Kumbuka wewe umeumbwa kwa ajili yangu, hata hao wengine ilikuwa ni daraja tu la wewe kunifikia mimi. Lakini mme wangu, mi nakupenda sana, nakupenda hata kama umezaa nao. Kuzaa nao sio hoja mme wangu. Mimi sitaki mazoea, sitaki mazoea na wanawake wengine, nataka uwe na mazoea na mimi tu, maana wewe umeumbwa kwa ajili yangu mme wangu. Nakupenda sana, nakupenda, nakupenda kuliko maelezo mme wangu. Kwa hiyo naomba unisamehe kwa kauli zangu mbaya. Najua nilikujibu kwa ukaidi, nilikuletea maneno makali. Nisamehe sana mme wangu, nisamehe.
Ah, ati hizo sasa wewe ni hisia zako. Mimi labda nikuambie tu kitu kimoja kwamba mimi sioni kama umenikosea. Una haki ya kuuliza chochote unachoweza kuuliza, isipokuwa tu kwamba unaangalia na mazingira unaouliza hiki kitu unauliza unamaanisha nini. Ngoja nikuambie kitu. Mimi watu naokutana nao ni wengi sana, wasichana naowaona ni wengi sana. Hata wewe wakati naanza kukuona najua mlikuwa watu wengi sana pale ofisini, ila niliamua kukuchagua wewe. Nilichokuwa tunajaribu kukuambia kwamba mtu hata kama akiwa ni mbaya akifanya jambo zuri, basi msifie tu, na ukumbuke kwamba yule bwana yule Queen kabadilika kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo Sio kitu kibaya mimi kusema kwamba mtu huyu amebadilika na anapiga hatua na anajitahidi anafanya kazi.
Navyoiona mipango yangu kwa sasa, hata kama nikijaribu kumshirikisha na turudie ule mchezo wetu wa kuwa yeye ni mtoto wa shule tumdake huyu Mkenya, nadhani anaweza akakubali tu. Maana naona saa hizi yale mapenzi moto moto kama amepungua hivi. Wazo lake limeanza kurudi kwenye pesa. Maana nakumbuka mara ya mwisho kuongea naye kwenye simu alisisitiza sana kwamba anahitaji pesa, anahitaji pesa, anahitaji kubadilisha maisha yake. Sasa hapa nitafuta namna ya kucheza mchezo wa kupata hela, ila inabidi nimtumie Ana huyu huyu, maana sina mtego mwingine kwa sasa. Mitego yote ishakaa juu, sioni mtu wa kumwingiza mjini. Karibia kila mtu kashapaelewa mjini na mitaa yake. Haina shida, mambo yatakaa sawa. Ngoja nipige stori zangu hapa mbili tatu nisikilizie, baadaye nichomoke kabisa yani. Nikaone mipango ya kazi inaendaje huko mbele ya safari.
Na wewe umetokea wapi tena? Umetokea wapi? Umeshaanza eti? Umeshaanza mambo yako?
Lakini mbona mimi mnanitenga sana? Mimi ni nani hasa hadi mnanitenga kiasi hicho? Umetoka nyumbani tangu jana, kumbe nakuja huku kwa vijana wetu, wala hata hujaniambia. Uliniambia tu natoka kidogo nasafiri, lakini hukuniambia kama nakuja hapa kwa Kazola. Kwani mimi ni nani hasa hata hadi usiniambie kwamba twende pamoja? Mimi nimekosea kitu gani? Mbona umekuwa ukinitenga sana? Yaani umekuja kunibadilikia uzeeni. Mbona ujanani haukunifanyia vitu kama hivi? Kwa nini hukufanya yote haya zamani? Leo ndo naanza kuwa unanifanyia vitu vya hivi kweli?
Mimi ndo nikuulize wewe, kwa nini ujanani ulikuwa ukinipenda sana? Ulikuwa ukimpenda mwanangu sana tu. Ulikuwa kila mara unamuulizia yuko wapi, kaenda wapi. Lakini saa hizi umebadilika, umebadilika sana. Sisi sio kwamba tunakutenga wewe, hapana. Ngoja nikwambie kitu, sisi tunazitenga tabia zako. Tunakupenda sana wewe, lakini wewe tabia zako sio nzuri, mme wangu. Kama kweli unampenda mtoto wako, katoto kenyewe ni kamoja tu, kakazola kangu jamani, ni kamoja. Kama kweli unakapenda, inatakiwa uvipende na yeye vitu anavyovipenda. Sasa fikiria unampenda mwanao alafu haumpendi mke wake, hapo utakuwa unampenda kweli? Inatakiwa mtu ukimpenda umuunge mkono, hata kama ni kitu kizuri au kibaya.
Kwa hiyo mimi kukosea mara moja tu ile siku ndo nimeshakuwa mtu mbaya automatically. Ndo nimekuwa mtu mbaya moja kwa moja. Mimi sinaga mazuri yangu yoyote yale. Yote niliyoyafanya kwako mazuri huwezi ukakumbuka. Unachokumbuka ni kosa ndio ulifanya tu kwa mke wa mwanangu Kazola. Ifikie hatua na wewe uanze kuangalia tumetoka wapi na tumefanya mangapi. Hivi mke wangu nakuwa kama binti mdogo wakati umeshazeeka hamna anayekuangalia. Kwa taarifa yako hakuna mtu anayekufikiria tofauti na mimi. Hayupo anayekufikiria tofauti na mimi nakwambia. Wala hata usijidanganye kwamba labda wewe ni baby face, labda wewe ni under 18. Wewe ni bibi kabisa tena uko aged. Ukae chini tu jitafakari, mimi nimekosea sawa, nahitaji kusamehewa. Lakini sio sababu ya wewe kujiona kwamba wewe ni mtakatifu sana, labda wewe ni keki sana au wewe ni mzuri sana. Wewe ni wa kawaida tu, wewe ni mke wangu tu, wewe ni kizee changu tu.
Uje uniache uone. Uone wazee wenzio wanavyoleta ofa za kunioa. Ndipo utakapochanganyikiwa.
Mke wangu, leo nahitaji tushindane. Tushindane mapishi kwa sababu leo ni Ijumaa, inabidi tupate chakula kitamu, tena chakula hicho tukile kwa pamoja. Mama atatoa maksi kwamba nani kapika chakula kitamu kati yetu.
Haina shida. Naomba kwa haraka haraka upendekeze vyakula viwili, vyakula vizuri, na tutaweka muda. Halafu refari atakuwa ni mama. Leo jaji wetu ni mama. Mama ndo atatusimamia sisi. Halafu tuone nani atakayeongoza hili shindano. Na inabidi ufanye haraka haraka. Si unajua leo Ijumaa. Inabidi tuwahi kwenda msikitini. Haya, twende kazi baba.
Na tukishaivisha hatutakula hadi tutoke msikitini, lakini tutakunywa chai tu.
Ehe. Yes. Nimepata jibu. Nataka tuandae chapati za kumimina na biriani. Ehe, hapo sasa kila mmoja achague kwake.
Chagua baba cha uvivu. Nikichagua mimi utaanza kusema oh, vikaenda vikarudi. Hapana, naomba uchague wewe, mimi ni mwanamke. Chochote utakachokichagua hakuna kinachonishinda. Chagua wewe.
Mimi chapati za kumimina. Ndiyo, chapati za kumimina. Wewe mama, hata tusikia. Acha basi.
Acha sikie, kwani ni vibaya?
Lumada chokalaga lelo ndikumalila ndikulaga la. Leo mambo yatakaa vizuri. Leo tunaweza tukahitimisha zoezi letu. Leo nitakuaga.
Kwa hiyo na leo tena, na leo tena unataka eh? Na leo tena
Sio kwamba mimi nataka, sio kwamba nataka, mizimu ndo inataka. Sasa mimi nitake ili nipate nini? Na kuuliza ili nipate nini? Mizimu ndo inataka, inataka ikufungulie njia, itengenezee maisha, ukafanikiwe, ukafanikiwe. Mimi sikutaki, ni mizimu, ni mizimu ndo inataka, wala mimi sina shida na wewe, ni mizimu.
sasa si utanikondesha sasa eh?
Ah, tulia, mambo yatakaa vizuri, wala usijali.